Ambayo inachezwa na Gachagua ni siasa ambayo imechezwa na watu wengine ambao wamepita wakaenda. Tulikuwa na watu hata Mombasa hapa ambao walikuwa kutoka hapa Ujamaa, walianzisha siasa vyama vyao na walianguka. Kwa hivyo Gachagua ni kwamba yeye ana machungu na serikali, machungu yake ni kuangushwa. Tunajua hata Josephat Karanja alitolewa kama makamu wa rais na hakusimama tena na chama chake. Kwa hivyo Gachagua amesema chama cha DCP ni chama cha wananchi, na ukweli si chama cha wananchi, ni chama cha mlima, kwa sababu alituambia hivi, certificate yeye ndio iko nayo ya chama. Kwa hivyo watu wengine wafuate ni nani mwenye iko na chama. Uzuri wa chama hii, tunajua kuna watu ambao tumewaweka kando, ambao kuna vyama. Tuna Martha Karua hajasimama aongee, Anne Waiguru anamaliza tano yake ya tatu ya pili, atasimama na chama chake. Tunataka tuhakikishe Mr. Gachagua, jinsi ulivyoambiwa kwamba ulitolewa kwa makamu wa rais kimakosa na sheria imesema kwamba wewe ndio unastahili kuwa makamu wa rais, tumekutupilia mbali mashtaka yote, na ndio sababu tumekupatia nafasi ya kufomu chama. Kwa sababu gani? Tugawanye hizi kura za mlima. Tugawanye kura za mlima. Martha Karua chukua yake, Anne Waiguru chukua yake, Kabogo chukua yake, Kuria chukua yake. Tutakuwa na kura milioni 1 ya watu ambao bado wanampenda Ruto, kwa sababu tunajua mzee aliyetoka kwa urais ambaye anaitwa Uhuru Kenyatta Muigai amesupport Ruto na Wakikuyu watano ambao walikuwa wanafanya kazi vizuri sana, nikiongelea juu ya Mutahi Kagwe ambaye sasa ni waziri wa kilimo na kazi inafanyika. Hata mmeona juzi ng'ombe zikifanyiwa chanjo baada ya Mutahi Kagwe kuingia. Kwa hivyo Ruto nasema hivi, anajua yeye baada ya kukomaa kisiasa kukaa na rais wa pili wa Kenya Mzee Moi Kenyatta, Moi ambaye alimuingilia kwa siasa kupitia kwa chama cha YK92 nikiwa kijana mdogo sana, wakati huo naingia kwa siasa pia mimi namuona Ruto. Akatoka pale akaingia kwa Kibaki, Ruto, Raila akamfukuza, Kibaki akamchukua, akasoma chess ya Kibaki na akasoma chess ya Raila, akakuja akakaa na Uhuru, amesoma chess ya Uhuru. Saa hii wakati huu, wakati Ruto anaweza shindwa akiona analemewa, lazima amtafute baba amtembezee kadi inatembea namna gani kwa meza. Na ndio maana Ruto amechagua chairman wa IEBC, na huyo chairman mkitaka kujua Ruto ni chess master, hakuna mwingine atakuja, ni huyo Endong. Ni kanono, hata kama ni kanono hivyo, hata kama katakufa huko mbele mbele baada ya miaka 10, baada ya kufa, lakini Ruto apite bila 10, bila break. Tukiangalia kura itachukuliwa hivi karibuni, mtaenda kuandikisha kura. Vijana ambao mko hapa Gen Z ambao mlifanya maandamano, mlikufa sana, wengine mlikuwa hamna vitambulisho. Sasa hivi tumewahurumia. Ruto amesema muende mchukue kama Likoni, mkuje tarehe 21, 22. Uje na kitambulisho, usiwe na kitambulisho, sema jina lako upate kitambulisho. Cha pili, Wasomali ni wengi mpakani pale wanateseka. Tumesema Wasomali wapate kitambulisho bila maswali mengi. Hizo ni kura za chess master anacheza. Nikiongelea kitu cha mwisho, kura inapohesabiwa, na tuongee ukweli, kuna mahali Raila alishindwa na kura nyingi sana kule Kikuyuni, Mlimani, Nithi County, Nithi County, Nithi constituency, na ikumbuka vizuri sana, sitaisahau. Wakati huo kulisemekana kwamba katika constituency moja wapiga kura walikuwa milioni 1 na ilipita ikakuwa hivyo hivyo. Kwa hivyo mchezo Ruto anacheza ni mchezo watu wote washacheza nao. Kwa hivyo Ruto, mtu anayepiga kelele saa hii akisema Ruto atatoka, oh Ruto nini? Hii ni kelele ya chura. Hawa watu ni political orphans. Tukienda na Kalonzo, Kalonzo hatafanya chochote. Matiang'i hana lolote. Gachagua ndio hafai kabisa. Kwa hivyo chenye tunasema saa hii, wacha kila mtu apewe chama, atengeneze chama, wafomu vyama vyao vya kutaka kumwangusha Ruto. Wakishamaliza kufomu, tuingie debe 2027. Tukiingia debe, tutataka kuangalia baba mzee mwenye kuamua uko wapi, tuelekee wapi, wasimama ama usimami. Hiyo ndio itakuwa pointi yetu sisi. Hiyo ndio itakuwa tishio ya Ruto, na ndio sababu Ruto sasa amekuwa na mdomo, anawasomea sana watu wa UDA, anawasomea watu wa Jubilee, anawasomea kina Gachagua, kwa sababu anajua ana backup nyuma. Na hii mjue, siasa ni mchezo, ni kule ni kukune. Uhuru ana jumba lake kubwa, maendeleo yake anataka kufanya Ruiru.
Na amechukua project ya 500 billion ambayo lazima ijengwe na haiwezi jengwa kama tampiga vita Ruto. Gachagua alivyoiba kondoo za Uhuru yuko wapi? Tulimtoa. Hatutaki mtu wa kusumbua serikali wakati wa maendeleo. Baba anaendelea na ndio sababu aingia kwa serikali ya broad based. Broad based ni kwamba wasioelewa ni kufanya upanuke tumbo, unone, ufanye unataka. Tukishamaliza tukutane kwa debe. Kwa hivyo chama cha ODM ninahakikishia kwamba tutakuwa kwa debe, lakini tutakuwa na Azimio, tutakuwa na chama kingine ambayo Raila atatuambia. Nimemaliza.
Asante sana. Asante sana. Mwingine?